Hello family, one of the best things every student in Form 5 and Form 6 should understand is about the competence for examination format. Kama mwanafunzi wa physics au wa chemistry wa Form 5 au Form 6 haujui kuhusu mfumo huu wa competence based format, hey, it's insane. It's difficult and it's impossible for you to get an A. Moja ya matatizo makubwa ni kwamba mambo ya Form 5 na Form 6 kwa physics na chemistry ni mengi, mzigo ni mkubwa, alafu muda ni mchache. Una miezi 18 tu kuanzia sasa hivi. Sasa hivi ni pre form 5, eh? Unataka kwenda form 5, uende ukafanya mtihani wa form 6. Probably ndani ya miezi 18 hauwezi ukamaliza kila kitu, lakini ukiwa na clear strategy, kutoka kwa the best tutor of physics, by the way, hapa umebahatika kumuona mwalimu pekee wa physics in this country, Mr. Kusekwa, the best tutor of physics in this country. Ukipata strategy kubwa, strategy yangu ambayo inawasaidia wanafunzi wengi kwenye hili taifa kufaulu physics na chemistry, it's so easy my man, ni kama vile uteleze alafu umekuwekea mafuta kwenye kigae. So I'm here just to explain about the competence based format. Walimu wengi na wanafunzi wengi hawafahamu kuhusu mfumo huu. Kwa hiyo walimu wamekuwa wakitunga mtihani ambao wakihisi kwamba ni competence, lakini it's not competence. Kwa wanafunzi pia, wanafunzi wengi wamekuwa wakisoma tu kiholela bila strategy, kwa sababu hawajui ni mtihani wa aina gani wanaoenda kuujibu. Na hii inatokana kwamba material mengi yaliyoandikwa, walimu wengi walioandika material, vitabu ambavyo ni current kwa ajili ya wanafunzi kwenye syllabus tulionayo havijazingatia mfumo wa mtihani, maswali yake haijazingatia mifumo ya mitihani ambayo tunao. Kwa mfumo wa mtihani ni tofauti na current syllabus iliyopo. Kwa hiyo usipojua kuhusianisha hivi vitu viwili utajikuta unachokisoma mwanafunzi. Ndio haya sasa matatizo tunaita shallow in deep water. Wanafunzi wa form 5 na form 6 nadhani wanaelewa hiyo statement. Mwanangu uko too shallow au teacher yuko shallow kisenge. Hayo maneno yanatokana kwa sababu mwanafunzi anasoma lakini kile alichokisoma akifanya mtihani hawezi kutoboa, yani anaona kama vile mtihani, yani sasa hakusoma. Siku ya mtihani anakuwa na pressure. The problem is wanashindwa kuhusianisha hivi vitu viwili. Angalia hapa mfumo sasa wa competence based format, kama ulikuwa hujui, una vitu vikubwa hivyo vitatu. Maana yake mfumo sasa hivi sio tena wa kupima uwezo wa kukariri. Kitu cha kwanza sio uwezo wa kukariri, not the ability to cram things but the ability to have a deep understanding. Kwa factor ya kwanza ya competence based, lakini mwanafunzi anatakiwa awe na uwezo wa ndani wa kuelewa. Mfano mzuri, kwa mfano sasa, ili tuseme kwamba una uwezo mzuri wa kuelewa, badala ya kukwambia define, badala ya kukwambia mention, hayo maswali hayapo tena sasa hivi kwenye huu mfumo mpya wa competence based. Maana yake huu mfumo utakwambia, kwa mfano, naweza nika define, kwa mfano mwanafunzi baada ya kuambia define the solution, kwa mfano wale wanafunzi wa chemistry. By the way, kama hujasoma solution, nimeandaa video nzuri sana pale YouTube, nimetoa ni free by the way. Kama wanawake unataka video ya maswali ndio shilingi 15,000. By the way, angalia pale namba za WhatsApp, then upige WhatsApp watakutumia nadhani video zake. Kwa mfano wanakwambia define solution. Define solution, baada ya kukwambia define solution, huo ni mfumo wa kizamani na bado walimu sasa hivi wanatunga hiyo mitihani by the way, eh. Wanafunzi pia wanajipima kwenye vitabu vinaitwa review. Review ina mitihani ambayo sio competence based, kwa sababu tangia huu mfumo umeanza kutumika mwaka 2020 hadi sasa hivi, maana yake ni mwaka 2024, ni miaka 5 tu. Kwa hiyo tuna template tano tu za kuangalia. Sasa by the way, nimekuandalia kitabu cha CA I mean, competence assessment ambacho kina mitihani 30, na sio tu kwamba hiki kitabu nimetoa hints za majibu, ila nimejibu indeed. Maanake kama kuna probability ya sketch nimekuwekea sketch, kama kuna detailed answers maanake nimeweka detailed answers. Sasa competence based manake, kwa mfano nilikuwa natoa mfano wa point ya kwanza ya kati ya vitu vitatu vya kuzingatia ili tuseme this is competence examination, manake ni kuhusu deep understanding. Baada ya kusema define the solution, mention, manake nakwambia na define ile solution, afu nakwambia mwanafunzi wa form 5 aliambiwa define solution na akadefine hivi. Je, wewe kama mkemia unaweza ukadetermine the makosa yaliyomo kwenye hii definition? Manake maswali kama hayo, huo ndio mfumo wa competence based. Sasa wanafunzi wengi mnaposoma, manake kama ni mtu tu alikuwa amekariri, hawezi kuidentify the problems within that definition. Kwa unaposoma hakikisha you have the deep understanding, maanake you know exactly kama mtu akikosea au akiwa amepatia anatakiwa aseme vitu gani vya msingi ili tuseme this definition is correct. Part ya pili ya competence format, lazima ujue kurelate with real life solution, real life situations. Maanake kwa mfano usipojua maanake kurelate the applications au vipi? Maanake part ya kwanza competence based, deep understanding. Part ya pili is about the application.
So you need to know how the concepts ambazo unazistudy zinafanyaje application kwenye maisha. Kwa mfano, badala ya kumwambia mwanafunzi "state the Graham's law", nitamwambia, "Dogo, sikia, can you give me the theme of the law that governs the spread of a perfume within the room?" Sijui umenielewa mdogo wangu? Maana yake huyu mwanafunzi kama anajua hii ni Graham's law, maana cha kwanza hapa tayari nimeshampa matatizo mawili. Cha kwanza kama hajui maana yake kurelate within life, hajui maana yake Graham's law inafanya kazi gani, hawezi basi kuistate. Kwa maana yake tatizo la kwanza ni theme, maana yake tayari nimeshamwambia state. Lakini cha pili maanake lazima ajue ili identify, yani tukiwafanya identification kwamba je, hii ni nini, ni law gani? Sio, unanielewa? Kwa maanake competence format lazima mtu ajue the real life application fees. Na part ya tatu, ili tuseme kwamba unajua kuhusu the competence based format, lazima uwe na high order thinking skills. Na ndio maana kwenye vitabu vyetu pale kuna maswali ya aina tatu. Kuna binder questions ambayo ndio ina deal na deep understanding. Alafu kuna maswali ya basic ambayo tunaita binder questions, zile tunaita basic understanding, ndio maana tunaita binder, maana kifupi cha basic understanding. Alafu maswali ya pili pale kwenye maswali yetu yale ya digging deeper kunakuwa na maswali ambayo ni real life application, namna gani unaweza kuhusianisha na mazingira au na real life ambayo inakuzunguka. Lakini cha tatu ni maswali ambayo ndo high order thinking skills ambayo yenyewe yanatuidentifyia mwanafunzi kwamba je, ana uwezo wa kufikiria kwa ndani, kwa nini hiki kiwe hiki. Kwa mfano labda ni kwenye practicals. By the way, tunaandaa kitabu cha practical kizuri sana na kile ambacho nilikuwa tayari nimeshatoa, nime give away for free. Hata kile nimeweka maswali ambayo ni competence format. Kwa mfano mwanafunzi namwambia tafuta intercept, tafuta slope. Baada ya kutafuta slope namwambia kwenye slope labda kuna factor fulani, labda ni C, torsional constant, namwambia, "Can you find the torsional constant of the wire ambayo alikuwa anaufanyia experiment?" Na ndio maana ni msingi sana mwanafunzi ujue forgery. Walimu wengi hawataki kufundisha forgery na wanaipinga kabisa forgery, wakijua kwamba labda ni makosa. Kwa sababu competence format maanake mwanafunzi anakuwa competent, maanake anatakiwa ajue hiki ni kwa nini, anatakiwa ajue vitu vitatu: what, how, why. Sasa manake ili ujue why, manake you need to know the theory for the practical. Kama hujui theory for the practical, manake hiyo ndio theory of the practical ndio tunaita forgery. Kwa hiyo ndio maana msingi sana wewe na hicho kitabu changu cha practical. By the way, nimekitoa for free. Hey, kwa to wrap on this, kama ndio unaingia form 5 au form 6, pre form 5 by the way, hakikisha unajua kwamba mfumo wako wa mtihani ni tofauti kabisa, tofauti kabisa, la sivyo utakuwa shallow in deep water. Unasikiaga madogo amesoma organic mara 10. Unasomaje organic mara 10? Ni kwa sababu haujapata direction. Kwa lazima uwe na watu wanaoelewa vitu, mtu ambaye kwenye field yake yupo competent. Ni mtu pekee kwenye hili taifa ni mimi kwenye upande wa physics. That's all, my man. God damn it. So kuna vitu vitatu, mdogo wangu. Format ya mtihani na vitu vitatu. Cha kwanza uwe na deep understanding, cha pili ujue kurelate na real life application, manake hata swali likigeuzwa kupitia kwa nyuma unaweza ukalirudisha kwa mbele. Alafu cha tatu lazima uwe na deep, I mean, deep thinking capacity. Angalia mfano wa maswali kama hayo, manake unatoa factor, unakuuliza what does it mean in a physical in what is the physical signification of this constant, au na hiyo constant manake labda ndani yake kuna constant unaitafuta tena, au manake deep thinking naweza nikakupitisha hapa, nikakurudisha hapa, nikakurudisha hapa, nikakuleta hapa, au hapa nikakuuliza, je, hapa ni wapi? Ndio hapa tulipoanzia. Nielewa mdogo wangu. Hey, god damn, this is Kusekwa by the way. Kama bado hujanifollow, hakikisha umenifollow Instagram, Twitter, Facebook, na pote natumia Bongophysics, lakini by the way YouTube natumia Tanzania Homeschooling Minister kwa sababu.